Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa Dondoo za Ben Habsy. Kumbuka dondoo hizi hutayarishwa na Alhaji Abdallah Salim Seif Al Habsy au Ben Habsy. Leo tunaangazia, je, wajua siri ya salamu? Salamu huleta amani. Salamu ni mwanzo wa kujuana. Salamu haigombi. Salamu ni dua. Salamu chanzo cha urafiki mwema. Salamu ni maamkizi ya peponi na duniani. Salamu ni kutakiana amani. Salamu hujenga urafiki. Salamu hujenga undugu. Salamu haichoshi. Salamu ni chanzo cha amani ya taifa, na taifa likikosa amani, uchumi wake utaporomoka. Na tazama, Yesu akakutana nao akisema salamu. Wakakaribia, wakamshika miguu, wakamsujudia. Hii ni kwa mujibu wa Injili Mathayo sura ya 28 aya ya 9. Akaingia nyumbani kwake akasema salamu, uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Hii ni kwa mujibu wa Injili Luka Mtakatifu sura ya 1 aya ya 28. Akaja Yesu akasimama katikati, akawaambia amani iwe kwenu. Hii ni kwa mujibu wa Injili kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 20 aya ya 19 mpaka 26. Enyi mlioamini, msiingie nyumba ambazo si nyumba zenu mpaka muombe ruhusa na muwatolee salamu waliomo humo. Hayo ni bora kwenu, huenda mkakumbuka. Hii ni kwa mujibu wa Qur'ani sura ya 24 aya ya 28. Na mnapoingia katika majumba, basi toleane salamu, ni hidayah itokayo kwa Mwenyezi Mungu yenye baraka njema. Hii ni kwa mujibu wa Qur'ani sura ya 24 aya ya 62. Humo wito wao utakuwa utakatifu ni wako, e Mwenyezi Mungu, na maamkiano yao humo yatakuwa ni salamu, na maombi yao ya mwisho yatakuwa sifa zote njema zinamhusu Mwenyezi Mungu, Mola wa walimwengu wote. Hii ni kwa mujibu wa Qur'ani sura ya 10 aya ya 11. Salamu ndio neno litokalo kwa Mola mwenye rehema. Hii ni kwa mujibu wa Qur'ani sura ya 36 aya 59. Salamu huleta amani, na amani huleta utulivu, na utulivu huleta kuaminiana, kuaminiana huleta baraka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amani na rehma na baraka za Allah ziwe juu yenu. Wakatabahu. Dondoo hii imetayarishwa na Alhaji Abdallah Salim Seif Al Habsy au Ben Habsy na kusoma nami Shaaban Mwinyi Kayoka.